Yes, ndugu waandishi wa habari, nina furaha kubwa sana kukutana na nyie leo hapa kwa mara nyingine, na mwaka huu kabla hujaisha tutakutana tena zaidi ya mara 9 kutokea leo, kwa sababu influencer bora Tanzania, bado biashara ni nzuri, bado imani ni kubwa, na ndio maana nawashukuru sana Consumer Choice Awards kwa kunipa tuzo, kwa sababu tuzo imenisababishia baadhi ya makampuni kuwa na imani kubwa na mimi, na kampuni kubwa kama The Voice ambayo meneja wake niko naye hapa imeniamini tena kwa kwenda kuitangaza club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Narudia, kama kuna mtu anabisha, mimi niko tayari, najua mimi kwa kubeti, niko tayari. Yeye alete klabu yake na mimi naleta klabu yangu The Voice, alafu tuweke hela, tuite mashabiki waje waangalie viwango. The Voice ndiyo club kubwa kuliko club yoyote Tanzania, na ni kubwa sio tu kwa ukubwa wa umbile au ukubwa wa maukumbi, hapana. Ni kubwa kuanzia quality. Quality ya kiti unachokikalia The Voice ni tofauti na kiti chochote unachokikalia kwenye klabu yoyote iliyopo mtaani huko. Quality ya mziki, speaker zilivyofungwa, namna wataalam kutoka China, Uturuki na Dubai walivyokuja kuseti speaker ili kuhakikisha mtu anayesikiliza mziki asiwe disturbed, isimdisturb masikio. Tumeenda kwenye klabu nyingi, mziki unapigwa ni kelele, madebe na kila kitu. Humu zimefungwa speaker ambazo zina uwezo wa kumaintain sikio lako, kulifanya sikio lijisikie raha kusikia mziki kutoka Tanzania na nchi zingine tofauti tofauti. Club The Voice tunaizindua kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa, na hapa The Voice ndio sehemu pekee ambapo utakutana na kila kitu unachokitaka mtu wa starehe. Narudia, utakutana na kila kitu unachokitaka kama we ni mtu wa starehe. Kwa mfano, cha kwanza, ukija The Voice utakutana na chakula cha kila aina unachokitaka wewe. Chakula kizuri, chakula kitamu kiko The Voice. Lakini cha pili, utakutana na kila kinywaji. Hamna kinywaji unauliza kinywaji eti hiyo si hatuna kwa The Voice, hiyo kauli hamna. The Voice kuna kila pombe unayoitaka, kuna kila soda unayoitaka, kuna kila juice unayoitaka, kuna kila coffee, tunasema kahawa. Kuna watu wanakuja tu club anataka anywe zake kahawa. Kuna hot coffee, kuna wanasema ni cold coffee, kuna kila aina unachokitaka. Ukiwa The Voice una eneo la kukaa na kupumzika. Unataka kuvuta shisha, unataka kuvuta fegi, unataka kuenjoy, lipo eneo maalum limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuenjoy, kuvuta shisha na kuenjoy. Ukija The Voice kuna sehemu ya parking ambayo tunaweza tukapaki gari 2000. Tumenunua mpaka nyumba za jirani kuhakikisha wateja wa The Voice wanapaki magari yao sehemu sahihi. Ni hapa The Voice Tabata Kinyerezi. Tunaizindua klabu Ijumaa. Njoo wewe Mtanzania, njoo uwe mtu wa kwanza katika kujenga historia ya kuzindua klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Narudia, ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Nimetembea Kenya, nimetembea Uganda, nimetembea Rwanda. Ukiangalia klabu zao nyingi wameweka tu gorofani na nini, upepo, jasho jingi ni eka eka. Lakini hapa The Voice zimefungwa AC ambazo zina uwezo wa kumaintain kama ni baridi ni asilimia 16, basi itakuwa ni 16 kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mjazane vipi. Club The Voice tuna sehemu ya VIP kama hutaki kukutana na watu wengine, hutaki kuonana na watu wengine, unataka kujifungia wewe na washikaji zako mkae muenjoy. Tuna VIP kali kuliko VIP yoyote ambayo ushawahi kuiona. Njoo Ijumaa ushuhudie VIP kali ndani ya Club The Voice iliyopo hapa Kinyerezi Tabata. Ndani ya Club The Voice kuna ma DJ wa kila aina, na maanisha hapa utakutana na kila DJ ambaye wewe ulikuwa unamfikiria kichwani kwako, utakutana naye Club The Voice. Tutakuwa na ma DJ ambao wako hapa club, lakini tutakuwa na ma DJ ambao watakuwa wanatoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuja hapa kuwapa burudani wa Tanzania. Na ndio maana nakwambia The Voice, ukubwa wa The Voice sio ukubwa wa umbile, ni ukubwa wa quality na huduma ambazo ziko hapa. Club The Voice kuna wahudumu wa kila wa aina. Unataka mhudumu gani? Bonge? Unataka kimodo? Unataka mweupe? Unataka mweusi? Unataka mhudumu wa aina gani? Tumeajiri zaidi ya wahudumu 250 kwa ajili ya kuwahudumia watu wa hapa Club The Voice. Njoo uenjoy, njoo tukuhudumie, njoo upate raha Club The Voice ili uwe kwenye historia. Tarehe 6 siku ya Ijumaa.
Tunaanza kuliamsha hapa kuanzia mchana saa 10 eh? Kuanzia saa 10 mchana. Saa 10 mchana kutakuwa na activation tofauti tofauti zitakuwa zinaendelea hapa, lakini kitawaka mpaka usiku wa manane, au sio bwana? Tuko hapa Club The Voice na niko na meneja wangu. Meneja, nimeongea kila kitu?
Umeongea kila kitu, naweza ongeza kidogo tu kwenye quality.
Yeah.
Niongelee product zetu kwa ndani kidogo, ambako tuko na product 7.
Yes.
Ina maana kuna sehemu tunaita Groove Garden, ina Shisha Terrace, kuna sehemu tunaita Chill and Chat,
Tuna Groove Garden. Yes. Hiyo ndio ambayo ina juice na coffee.
kuna lounge ya chini tunaita Beat Basement, kuna coffee shop pia tunaita Brown Brew, pia kuna The Voice Lounge ambayo ndio the main lounge.
Yes. Unasikia majina hayo? Unasikia mambo hayo? Eh.
Kwa hiyo zote zipo. Alafu niongelee kwenye mfumo. Mfumo wa security tuna kamera zaidi ya 150.
Yeah.
Na kila kamera zote tuko na control room 24/7.
Kwa ukiibiwa simu The Voice tunamzoom mwizi.
Ndio zinakuwa zinaangaliwa kila time. Yaani nizamu, wengine wakitoka wengine wanaingia kwenye kuketi tu kwenye ile control room ya kuangalia kamera ambazo ziko 150. Alafu pia niongelee mfumo wa maji. Mfumo wa maji, kila sehemu ambayo inapitia maji ambayo binadamu atakunywa, yote imepitia through UV filtration.
Yeah.
Kwa hivyo hamna kuwa na wasiwasi typhoid, vitu kama hivyo. Tumeangalia na tunajali afya yako.
Afya.
Yeah.
Unasikia meneja, umesikia majina ma groove si manini manini. Haya yote ni kutaka Watanzania wa enjoy kuwa na club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Tunawakaribisha Watanzania, njooni mumuunge mkono Mtanzania mwenzenu ambaye amewekeza hapa Tabata Kinyerezi, Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie maajabu ya uwekezaji wa Club Tanzania. Club The Voice is the kuna mtu ana swali? Swali lake ni swali zuri. Kwanza, kwa nini tumeita The Voice Club, au sio bwana? Lakini pili, kwa nini tumeweka Kinyerezi? Nataka nikwambie kitu kimoja, simple and clear. Mwekezaji anaangalia namna ambavyo watu wa kutoka ukanda huu wanavyohangaika kwenda mjini kwa ajili ya kufuata burudani. Kwa hiyo anawasogezea burudani sehemu ambapo ni karibu na nyumbani, sehemu ambapo ni karibu na mke wake. Akipigiwa simu moja anaweza kurudi nyumbani. Sijui kama unanielewa. Lakini pili, haiwezekani club zote zijirundike sehemu moja. Haiwezekani. Ile sio soko la club. Sisi tunachokifanya, tunataka tunafanya maendeleo kwenye kila eneo. Tunafanya maendeleo Kinyerezi. Na this time club kama hii kuwa Kinyerezi ni maendeleo. Watu watakuja hapa, majirani watafaidika, watu wanakuja hapa, wengine watataka kununua kitu nje, watanunua. Mtu anataka kununua vitu ambavyo vya kuenjoy ndani, atanunua ndani. Kwa kunakuwa na mzunguko wa pesa unakuja Kinyerezi. Lakini secondary, kwa nini The Voice Club? Kwa sababu tunataka ni sauti. Ni sauti, ni sauti ambayo imechujwa. Huko kwingine wangeacha kuita majina mengine ya club, wangeita Makelele Club, kwa sababu huko ni kelele. Hapo utasikiliza sauti ya mziki, utakuwa unasikiliza mziki na ukiongea na mwenzako hivi mnasikilizana. Unaijua hiyo? Hiyo ushakuiona hiyo ni setup ya mziki. So eti ukitaka kuongea na mtu wewe, hey, hey. Hapo utakuwa unaongea bana vipi kiongozi? Na kati sound inalia, huku watu wanasikia mziki ni mzito, lakini unaweza kuongea na mtu. Na ndio maana ndani ya The Voice tumeweka vyumba. Wewe unaweza ukachagua chumba chako. Hatuuzi tu meza peke yake. Hatuuzi meza peke yake, tunauza mpaka vyumba. Kuna kachumba unaweza kukaa wewe na washikaji zako na kila kitu, mna birthday party yenu na kila kitu, mna enjoy humu ndani wakati DJ anapiga na nyie mna enjoy vitu vyenu. So it's the best. Kwanza tumeileta huku kwa sababu ya ukanda huu, watu wa Tabata, Temeke, ya Gongo la Mboto, si wapi wapi, wote eneo lao la kujidai ni hili airport, wote eneo lao la kujidai ni hili, na ndio maana pia tumeweka ulinzi wa kutosha. Nilikuwa naongea na Onesmo, mlinzi wa Diamond Platnumz ambaye juzi alipewa gari na Diamond, akaniambia Baba Levo, nitaweka walinzi wa kutosha, bodi mbavu zilizoshiba, watu ambao ni wagumu wa kutosha humu ndani The Voice, ili kuhakikisha mtu yoyote akileta vurugu ya aina yoyote tutamtoa kimya kimya, and then sheria itaendelea kufuata mkondo wake. Kwa usije The Voice kwa ajili ya kufanya vurugu. Hii ni sehemu ya kuenjoy peke yake. Ukifanya vurugu kuna kamera, ushahidi utakamilika. Ukifanya vurugu yoyote ushahidi utakamilika. Njoo kunywa, enjoy, cheza mziki, ruka, ruka sarakasi, fanya unachokiweza, lakini usiibe, usimpige mwenzako. Tu enjoy mziki mzuri. Club The Voice iko hapa Tabata Kinyerezi shule ni namba 1, hakuna kama hii.
Kwa hiyo wewe utahama, tunajua sehemu zako za hapa.
Yeah.
Sasa hivi unahama, unahamia Kinyerezi ama vipi?
Nishahama, nihame mara ngapi wewe? Mimi nishahamia hapa. Nishahamia hapa The Voice. Mimi ukitaka Kunywa pombe na mimi nakwambia unipeleke kwenye club ambayo iko kwenye quality ya juu. Utanipeleka wapi? Unilete The Voice. Niko hapa The Voice. Kuna mtu ana swali lingine?
Baba Levo, kwanza nahisi club nyingi wana licha ya kwamba kuwepo vinywaji, watu wanakula, wanapata mashisha na nini, wengi waga wana upande wa burudani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mfano tumeona nyingi ambazo zinafanyika hivi kubwa, wanaalika labda wasanii kila weekend wana perform, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Hilo la kwanza hujazungumzia na hatujajua upande wa burudani ukoje. Hapa ni kula na kunywa tu.
Yes.
Moja, mbili, ulimtaja Onesimo hapo.
Mm. Yeah.
Onesimo anahusikaje? Ni atakuwa official mlinzi wa hapa au ni nini mlinzi wa Diamond?
Naam. Kwanza cha kwanza Onesmo ni ana kampuni yake ya ulinzi ambayo ina mabouncer zaidi ya 3,000 wa kutoka mikoani. Ndio maana Onesmo wale mabouncer anawafukuzaga kazi yeye mwenyewe, wale wanaona wanamlinda Diamond wakikosea kidogo tu anafukuza anaweka wengine. Kwa hiyo Onesmo tumempa tenda ya kuwa anaweka mabouncer hapa ambao ni mbavu, au sio nani manager wangu? Hiyo moja. Lakini pili, umezungumzia kuhusiana na burudani. Hakuna msanii ambaye hatakuja kutoa burudani humu ndani. Hakuna star ambaye hatopata nafasi ya kuingia humu ndani kama ana event yake kubwa. Sisi The Voice tunataka quality ya juu iendane na watu ambao wako kwenye quality ya juu. Tuna uhakika wasanii kama Marioo, Diamond, Rayvanny, Harmonize, Alikiba, nani, wakiona hii The Voice jinsi ilivyo watapata munkari ya kusema nina wimbo wangu nataka kuzindua, tazindulia The Voice. Tutapanga mkakati, tutakaa management, tutawapa nafasi wasanii waweze kuonyesha vitu vizuri vilivyomo ndani ya The Voice duniani. Najua kwa mfano Diamond akija hapa akazindua kitu chake, akiposti, dunia nzima itaona Club The Voice iko Tanzania na vichwa vitawauma. Na wajua watu wa Uturuki, watu wa wapi, najua club zao jinsi zilivyo. Wa Nigeria wengi vurugu na kila kitu, vumbi, mafuta, unakalia sehemu unachafuka. Lakini home The Voice nimekuambia quality ya kiti ni quality ambayo ukikaa ukinyanyuka kinarudi pale pale kama hakijawahi kukaliwa. Na maana hela hadi kula ni kujigaragaza. Na mimi hapa nitamleta kila msanii, kuna siku mtakuja kumuona mnafungua mlango mkuta Nicki Minaj humu ndani. Kwa sababu hakuna namna. Tajiri ana hela, management iko vizuri, ukumbi uko vizuri. Kuna siku mtaona hapa anaingia msanii kutoka Marekani. Naenda Marekani mimi nikitoka Uturuki, naenda Marekani Januari yote nitakuwa Marekani, nataka nende nikafeel ile baridi ya Marekani. Nikitoka Marekani nitakuletea mipango mipya. Manager.